Kama wewe ni mpenzi wa soka utakuwa unamfahamu kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Jimmy Mafufu. Huyu jamaa pia ni mmoja kati ya waigizaji ambao pia muda mwingine huwa anajihusisha na masuala ya kisoka ama masuala ya soka nchini Tanzania. Pale ambapo anaona yeye ana maoni ya kuweza kuzungumza, sometime huwa anazungumza. Sasa lile tukio ambalo nimeweza kuwekea kuhusu Haji Manara na Mo Dewji baada ya Clatous Chota Chama kuweza kumsifia Haji Manara alipoweza kuulizwa na shabiki alipokuwa Insta, na Mohamed Dewji ama Mo Dewji aliweza kukasirika kwa kile ambacho ameweza kifanya mtu mzima Clatous Chama. Sasa Jimmy Mafufu yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika hivi kwamba hichi anachokifanya Mohamed Dewji kinatufundisha kwamba mafanikio ya biashara au ya kimaisha hayana uhusiano na ubora katika maeneo mengine. Tukio hili la yeye kukasirika baada ya Chama kumsifu Haji Manara baada ya kuulizwa na shabiki wa Simba namna yeye Chama anavyomchukulia Haji Manara, na Mudi kwenda kucomment hicho alichoweza kucomment, ambapo kama haujaitizama komenti hiyo, Mo Dewji alisema wewe Chama, huyo Haji Manara ndiye alikulipia ada za uhamisho kutoka huko kuja klabu ya Simba, na kuandika baadhi ya komenti ambazo moja kwa moja zilionyesha kwamba hajaweza kupendezewa na kile Chama alichoweza kukifanya. Sasa Jimmy Mafufu akaendelea kuandika kwamba alichokomenti Mo Dewji hicho alichoweza kukicomment kinatoa majibu kwamba vita ya Mo na Manara sio makosa ya Manara kwa Simba, bali ni namna Mungu alivyoweza kulitukuza jina la Haji Manara kupitia kazi yake. Ni wivu tu ya Rabi, nafsi roho ya kwa nini. Tukio hili linatoa picha nyingine kwamba posti za wachezaji wa Simba kumtukuza tajiri ni maelekezo ya club ili kumfurahisha Mohamed asiyetaka wala kupenda kukosolewa. Wachezaji wanasahau kwamba wao wapo hapo kwa mpito, na hiyo kazi ni kazi ya chawa na sio wao, maana katika dunia ya mpira hiki ni kituko wao kutumika kumsifu mtu na kuacha ukweli ukielea, kisa tu msifiwaji ana pesa, na wao wanasahau kwamba wanayemsifia sio mwajiri wao, bali wao wameajiriwa na klabu ya Simba. Aibu iliyoje kuwageuza wachezaji kuwa wakina Mwijaku. Anyway, Wanyakyusa wana msemo unaoitwa ubupina mbungo. Sasa hili sijalielewa, Wanyakyusa hemu mtusaidie kutuambia amemaanisha nini. Akaweza kuendelea kwa kuandika kwamba hii ndiyo kabali ya wanasimba kwa sasa. Tajiri anaonesha udhaifu mkubwa, lakini ubupina mbungo tutafanyaje sasa? Na sisi hatuna kitu, kwa pamoja tunajikuta tunabakia upande wa tajiri hata kinafiki tu, kwa sababu ubupina mbungo na tukisema lolote atasusa. Akaweka hashtag ya asomae na afahamu kwamba tajiri yetu ni Mswahili. Bana we, hayo ameweza kuyaandika Jimmy Mafufu ambaye pia ni mwigizaji wa Bongo Movie. Je, unampa big yes ama unampa big no? Nini maoni yako katika hichi ambacho ameweza kiandika Jimmy Mafufu kuhusiana na maoni yake baada ya Mo Dewji na Clatous Chama kuweza kupishana, Chama alipoweza kumsifia Zela Boss ama Bugatti ama Haji Sunday Manara? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Nini maoni yako katika hili?